Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam pekee. Awali ya yote nasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwaka 2025. Tumemaliza vyema mwaka 2024 kwa mambo mengi mengi mazuri ambayo tulifurahi pamoja, tuliburudika, ukiachana na mengi mengi yote ambayo ilituumiza moyo, lakini tumemaliza 2024 pamoja. Januari nzuri kabisa, tuko hapa maeneo ya Lindi kusini mwa Tanzania. Kuna eneo linaitwa Sinza. Na mimi dada yako nimejiuliza nikasema hapana, inabidi tujiulize wote kwa pamoja, kwa nini Sinza? Achana na ile Sinza Palestina unaijua wewe ambayo ina mambo mazuri ya vinywaji ya nini, mambo ya kimjini mjini, lakini huku kuna Sinza. Je, Sinza ya huku Lindi ipo sawasawa na Sinza ya kule Dar es Salaam? Kama haujui, endelea kuungana na mimi tupate kujua. Tunauanza mwaka tukiwa mjini Lindi huko kusini mwa Tanzania. Sio shida zako dadako, naniita Corporate Mbeya, Bikuguno Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke balozi. Tuko hapa kujua, je, Sinza ya huku sawa sawa ipo sawa sawa na Sinza ya kule Dar es Salaam? Ungana na mimi upate kujua hapa ZamaradiTV, home of reality. Tunaendelea tulipoishia mule mule.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nilikwambia bwana, huku Lindi mkoa wa Kusini kuna kijiji kinaitwa Sinza, lakini sio Palestina, sio Kumekucha, wala sio Sinza makaburini. Ni Sinza ya Lindi, Sinza ambayo Sinza imejawa na vitu adimu. Pembeni yangu hapa ninaye mwananchi ambaye yeye ameamua bwana kushangilia utopolo, sio shida zake, anaendelea kushangilia utopolo wake. Mambo fresh kabisa.
Fresh vipi? Kama kawaida.
Unakuita nani?
Kwa majina naitwa Muchande Abdalla Magoma.
Ni Magoma, lakini sio yule wa Simba, si ndio?
Ah, sio wa Simba yule, yule sie.
Huku Sinza, yani kwa nini Sinza? Sinza ilianzaje anzaje kwa wewe unapofahamu?
Sawa kabisa. Neno Sinza kwa ninavyofahamu mimi, kulikuwa na kijana wetu maarufu sana kijiji hiki, alitoka akawa anaishi Dar es Salaam. Unaona? Baada ya kuishi Dar es Salaam akavutiwa na mandhari ya Sinza ya Dar es Salaam. Akaona kwa nini Sinza iwe huku tu, ngoja niipeleke na kwetu kijijini. Ndipo akaamua kuileta Sinza hapa Miteja.
Alivyoleta huku alileta kitu gani ambacho kinafanana na kule?
Ye naona alikuwa amevutiwa tu na jina, ndipo akaamua kuileta hapa.
Huyo kijana enzi alivyoenda kule Dar es Salaam ilikuwa miaka mingapi kwa kusimuliwa?
Ni miaka mingi kwa kweli, sijui ilikuwa miaka kama ya 90 na 90.
Katika kuishi kwako hapa Sinza na story ulizozisikia kusikia kule Sinza ya Dar es Salaam, unaona kuna chochote ambacho kinafanana au ni jina tu?
Nikiangalia Sinza ya Dar es Salaam na Sinza hii kinachofanana kwa kweli hakuna, sijaona. Isipokuwa mimi najua yule jamaa aliipenda tu Sinza ya kule Dar es Salaam, ndipo akaamua kuileta hapa.
Sasa wewe kama mzaliwa wa hapa, wewe kama mkuaji na unaendelea kulitumia jina Sinza, unawashauri nini vijana au una neno gani la kusema vijana akienda sehemu akikuta kitu kizuri akilete katika jamii yake?
Ni sahihi kabisa. Mimi ninachowashauri vijana wenzangu, tujitahidi kimaendeleo, tufanye kazi kwa bidii ili tuifananishe Sinza yetu ifanane na ile, maana yule alileta Sinza hii kwa sababu kule alikuta maendeleo mazuri, mji umechangamka, ndipo akaileta hapa. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kwamba vijana tuchangamke, tuifanye vitu vya maendeleo ili ifanane Sinza hii na ile ya kule.
Lakini Sinza ya kule bwana, mimi nakuibia sasa kwa sababu hujawahi kwenda.
Ndio.
Sinza ya kule vijana wa kule wanapenda kula bata. Ehe, mambo ya miziki nini, kupati nini, mambo ya bia mguu juu sana tu. Je, hapa je vipi Sinza ya huku?
Hayo mambo naweza kusema yanafanana. Maana hao vijana unaowaona hapo kwa bata, kwa mambo ya muziki usiseme. Yani ndio wenyewe kabisa.
Aina gani ya muziki huko wanapendelea sana?
Bana huku singeli.
Singeli.
Singeli sana tu. Hivi hata hapa kama unaipiga singeli hao wote wanacheza.
Usiniambie.
Nakwambia ni kweli.
Huko wasikilizi taarabu?
Taarabu huko hamna. Hamna.
Jamani, kwa nini?
Taarabu hatusikilizi sana huko.
Kwa nini?
Taarabu wanasema sana, wanapenda sana kina mama.
Ukiendelea zaidi Sinza ya kule na kuibia siri za Sinza ya kule.
Ndio.
Sinza ya kule bwana, vijana wengi wanapenda kulelewa. Vipi Sinza ya huku?
Hapana, Sinza hii hatulelewi. Sinza hii hatulelewi, tunafanya kazi kama kawaida, hatulelewi na miji mama wala mashangazi.
Una neno gani la kuambia sasa vijana wa Sinza ya kule waache hiyo tabia?
Yani tabia ya kulelewa waache kabisa, hiyo sio tabia. Wajitume kwa nguvu zao, maisha yaende.
Ni hilo.
Sasa tukiendelea mbali zaidi, nasikia bwana huku Lindi huku wanaume mnapenda umwinyi. Ehe, mnapenda umwinyi, wanawake ndo wanafanya kazi.
Ndio.
Hivi kuna ukweli wote wanawasingizia?
Ba, hilo swala alipo hilo. Alipo kabisa swala hilo. Wanaume tunafanya kazi, wanawake wanafanya kazi. So, si mnataka 100 kwa 100?
50 kwa 50.
50 kwa 50 eh? Basi ndo tunavyoenda sisi hivyo hivyo.
Aha. Kwa hiyo nikikuomba hela
50 kwa 50. Kama kawaida nakupa.
na wewe unaniomba?
Sasa kwa nini zigombe? Tupeane. Ndio inavyotakiwa, ndo maisha.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mambo.
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Juma Yusufu Msagama.
Juma Yusuf Msagama.
Yeah.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 2004.
2004.
Ndio.
Sasa unasemaje kwa tetesi zinazosikia hizi za watoto wa 2000? Watoto wa 2000 mnasemwa mna tabia, kila aina tabia, hadi vijana wa kiume na wa kike. Wewe una neno gani la kuongea?
Ni kweli hilo swala linasemekana kwa sababu binadamu hatufanani. Wanao tabia hiyo wanao na wanaendelea kuwa nayo, na sio kupo na tabia hiyo tupo na tunaendelea kuwepo. Yeah.
Sasa unawaambia nini wanaosema vibaya watoto wa 2000? Maana kila kukicha, watoto wa 2000 hivyo, vitoto vya 2000 hivyo.
Kwanza ni sifa wanapata. Haijalishi wanafanya nini. Hiyo ni sifa nzuri. Kwao hatujui wanafanya nini, kama ni baya basi waache mabaya, kama wanafanya sifa nzuri basi waendelee kufanya vitu vizuri. Yeah.
Inasemekana watoto wa 2000 mnapenda mijimama, mishangazi.
Inawezekana wameona faida yake.
Faida gani ya mishangazi?
Siwezi kujua kwa sababu hivyo vitu mimi sivifanyi.
Wewe bahati nzuri basi akitokea hapa shangazi, maana sio bahati mbaya, lishangazi likatokea likakuelewa likasema jamani, mimi sawa, wamesema mimi hapa, mfano mimi sasa ndo nimekuja hapa na gari yangu na mahela, nakwambia vipi vipi, nakulea, utakubali?
La, hamna mtu anaoipinga siku zote, mimi na imani hilo. Ndio hivyo hivyo. Naona katala.
Mimi napenda.
Sasa ndio maana tunafanya kazi hadi tupate kitu kizuri, raha nini, bata, vitu kama hivyo. Sasa ikija ize ize kama hivyo unaiachaje?
Kwa hiyo hizo hizo nakubali.
Napita nayo.
Watoto 2000 bwana wamethibitisha, huku watoto 2000 wa Sinza ya Lindi wanakwambia wao wanapenda sana singeli, hawapendi taarabu, taarabu wamewachia watu wa daa. Lakini huku pia batabata kwa sana, ila kuhusu raha za mishangazi, kupendwa na mishangazi, unaambiwa hakuna mtu anayetaka kuteseka. Zikija raha unapita nazo. Ila mimi shangazi ambaye sitaki watoto 2000. Mimi sitaki watoto 2000, na waacha kidogo wakue wajue maisha. Mdogo wangu, yani akitokea mtu amekwambia mshauri kijana mwenzio jambo lolote tu kuhusu maisha, maana watoto 2000 umesema kuna sifa nzuri na mbaya, ukiachana na zile ambazo unazosifiwa, sasa mshauri kijana mwenzio kuhusu maisha
Yani kwamba ni mshauri kwamba lengo awe katika maisha mazuri au lengo atajirike.
vyovyote.
Kwangu mimi cha kwanza cha kumshauri, kwanza afanye kazi, aache kulala. Maisha yamechangamka na yachangamke. Yaani inabidi uende navyo jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo kikubwa ni kazi kwa bidii, na sio kazi hadi kazi tu. Maana unaweza kuchota mchanga hapa ukapeleka hapa nayo kazi, lakini itakii kazi hiyo, kazi ya kutafuta hela. Ndio hivyo.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kama nilivyokuambia, leo nipo wilaya ya Lindi, eneo la Kilwa.
Kilimo cha ufuta, mbaazi, mitama, minazi, mikorosho, vyote vinalimwa hapa.
Katika mazingira gani au siku gani na miezi gani ambayo kilimo kinakuwa kikubwa sana au mavuno yanakuwa vizuri?
Miezi yake ya kilimo, kwa mfano kama cha ufuta ndo kinaanza miezi hii ya Disemba, Januari, Februari, Machi mpaka April tunategemea ufuta kuanza kuvuna. Unaona ndo kipindi cha kilimo kikali, na kuanzia Juni, Julai mpaka Oktoba, hapo hapo ndo kipindi cha kilimo cha korosho kinakuwa kimemata sana.
Lakini huku wanawake wanakuwa na tabia ya kulalamika kwamba inavyosemekana, mkishavuna sasa, baba zangu, mkishavuna mmepata pale mikorosho imetoka, eti mnaongezaga wake wengine.
Wanawake hawana kawaida ya kufanyiwa hivyo. Sisi tunafanya kwa amri aliyoamrisha Mungu. Unaona, sijui si hatufanyi kwa ajili ya wanawake kuwatesa, la hasha. Tunafanya kama sheria, manake hapa Kilwa 99% ni Waislamu. Kwa hiyo tunafata maandiko. Ila ushirikiano wenu umeanzaje ndio jambo ambalo linalomata. Kama ushirikiano ulikuwa tangu mwanzo, mmeshirikiana kwa vitu vyote sawa, basi na wao wanapata chao na wao wanapata chako, Unaona, sijui ili mradi kuendesha maisha. Na kama mmoja mmoja hapo alikuwa amemtegea mwenzie, basi atapata sawa. Kwa sababu sisi wanaume huku tuna mashamba yanaitwa ya Kilumelanga, unalima mwanamume peke yako ili upate kuonga. Wewe unalijua hilo?
Silijui, ndo nataka kulijua zaidi hapa.
Basi kuna shamba linaitwa la Kilumelanga, hilo unalima mwanamume peke yako hilo. Kwa mwanamke unaenda kumsaidia we kule, hata aji mwanamke hata mmoja. Unalima upate kufanyia mambo yako. Ukiwa na kibanda kidogo pembeni unapata kupeleka mahitaji mengine. Kwa
Sio shida zenu kabisa. Kilumelanga hilo mnalimaga nini zaidi ambacho ndio chap chap kwa?
Unategemea ufuta, unaweza ukalima mbaazi ili haswa haswa mazao ya biashara ili kuweza kujikimu na hoja hiyo.
Mazao ya biashara.
Baba, habari yako?
Nzuri.
Tukizungumzia Kilumelanga, na wewe unalo?
Ah, sana. Sana.
Kilumelanga unalo?
Manake huwezi kufanya mambo ya mchepuko kama uko na kilumilanga. Michepuko michepuko wewe na shamba peke yako.
Sasa si muachane nayo tu hayo mambo baba, kwani haiwezekani?
Haya inawezekana sana, isipokuwa nafsi tu.
Nafsi.
Nafsi ni ukiwa nafsi yako ufanye mambo yao unafanya, mwingine anafanya mambo makubwa tu. Anaweza kujenga nyumba peke yake, hilo kilumilanga. Mwingine akaongeza mke mwingine kama nafasi inaruhusu. Mnafanya hivyo.
Sasa kwa nini wanawake wa huku wengi ndio wanalalamika sasa mkishavuna korosho pamoja wanadai mkishavuna tu pamoja, nyie mkivuna mkipata mazao wanawaza sasa ndio kuongeza mke mwingine.
Na hata wanawake wenyewe vile vile mkivuna basi akaunti anataka iwe ya kwake vile vile. Afanyie mambo yake vile vile. Ndio tunapokosana hapo. Kwa hiyo hela ifikie mikononi mwake na yeye anaweza kujenga kwake na wewe akakuacha hivi hivi hata shati huna. Kwa hiyo wanawake na tabia zao na changamoto zao zipo na wanaume ndio tupo hivyo vile vile. Kwa hiyo
Binafsi yako wewe mpaka sasa hivi ulivyofikia huo umri wako, mwanamke wa aina gani wewe huwezi kumvumilia kabisa?
Swali hilo litanishinda kujibu.
Hilo gumu hilo. Wewe mwanamke yoyote sawa.
Mwanamke wote sawa tu anayekupendeza kwa sababu sheria kama alivyojibu mheshimiwa inaturuhusu kwamba kutafuta mwanamke mnene, mwekundu, mweusi, mrefu, mwenye matako manene, mwisho wa nne.
Mwisho wa 4.
Mwisho wa nne. Sheria yetu inapoturuhusu ya Kiislamu.
Kama ulikuwa hujui, nadhani umepata kujua kuna shamba maalum linaitwa Kilumelanga. Yaani hilo kama unavyoona neno kilume, shamba hilo anaenda kulima mwanaume mwenyewe kwa ajili tu akipata mawili matatu aende akakae pembeni kidogo na manzi nyingine. Nasema hilo shamba halihusiani kabisa na mwanamke. Ndio maeneo ya Sinza hapo umepata kujua historia yake, umepata kujua Kilwa. Wanaume wa Kilwa wamechangamka. Wanakuambia wao wanaoa wake wengi sio kwa sababu ya kumkomesha mwanamke. Wanaoa wake wengi kwa sababu ya kutimiza dini ya Kiislamu.
Namonesha mambo, kayaona mambo.
Kama nilivyokuambia kwamba wanawake wa Kilwa, wanawake wote wa Pwani, wa Lindi, wa Kusini huko wote hadi Ruangwa, Mtwara kote wanalalamikaga sana. Waume zao wakishavuna mazao, hao wanaenda kuongeza mke mwingine. Baba hapa amesema wanaongezaga kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya mwanamke. Lakini baba, kwa nini usijizuilie? Mama huyo huyo umechuma kwenye jua na mvua, jizuilie uwe naye tu huyo milele daima.
Unashindwa kujiziwia. Kwanza hakuna mwanamume wote anayetosheka na mke mmoja. Hata jogoo unakuta na wanawake hata 20 katika kizizi chake. Na ukimuona mwanamume anakwambia mimi nalizika na mke wangu mmoja, basi huyo ndo anaongoza kwa michepuko. Si kweli. Sasa sisi kwa kumwogopa Mungu, na ndio maana kujiziwia, na ndio maana tunataka tusichepuke, tubaki na wanawake wengi kama alivyoamrisha Mungu.
Ukiendaga kuoa unamwambia mama unaenda.
Lazima ajue sina cha kumficha, kwa sababu ninaoa kutokana na taratibu na kanuni za sheria, na hata yeye ni mwanasheria anajua, ila jambo hili hakuna linalompendeza. Na kama wenzetu wa dini nyingine, hata Nabii Ibrahim ukisoma aliambiwa na Sarai kabla hajaitwa Bi Sara katika Injili Mwanzo 17, aliyepewa akamue mwanamke mwingine, lakini baada ya kuisha kuoa naye roho ikamuuma vile vile, akamwambia mtoe mkeo hapa, mimi naona wivu. Kwa hiyo ule unakuwa ni wivu tu, si kwa sababu anasema hivyo kwa sababu sisi tuna michepuko sana, hapana. Wale wanasema vile kwa kuwa ule ni wivu, na kwa kuwa wivu hauna shida, tunabaki tunawabembeza wake zetu, tukifika muda tunamaliza mambo yetu, tunaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo hamna mke wako, una wake wangapi mpaka sasa hivi kwanza?
Mimi mpaka sasa hivi nimemaliza idadi.
Una wake wanne? Baba, mbona unaonekana bado mdogo mdogo?
Hii ni maumbile tu. Sasa hivi nina miaka 58.
Mashaallah. Wake wanne unao na unatamba nao?
Wake wanne nao na ninatamba nao, wanakula, wanavaa na watoto nasomesha.
Mambo ya Kilumelanga hayo.
Kilumelanga iko.
Mke wa kwanza bibi mkubwa huyo aliwapokeaje wenzake?
Mke wa kwanza bi mkubwa anagombana na mke wa pili, na mke wa pili anagombana na mke wa tatu, na mke wa tatu anagombana, kila mtu anakuwa na wivu na mwenzie. Mke wa tatu na mke wa kwanza wanakuwa marafiki. Kwa sababu wanaona wamemkomoa mke wa pili. Sisi ndio tunaojua kuoa.
Wanasema kwamba ukiona wake wenza wanapendana, ujue unaibiwa baba. Wewe uogopi kuibiwa?
Na ile kwa kuna nini ile kuibiwa na kutaka mwenyewe, kwa sababu ukiwapatanisha si unawagombanisha. Wewe wale unawagombanisha. Sasa ukiwakosa ukiwagombanisha unaishi maisha mazuri sana.
Unawagombanishaje?
Unajidai kumpenda mmoja, ukiondoka kule siku ya kulala kule nyama kilo 2, huku ukija unalala kama na dagaa siku 2, utapeleka nyama siku nyingine. Ya atasema unampenda mkeo yule hivi na hivi, nyama unanunua kule basi.
Hey, wanaume wa Kilwa wanapenda wanawake, wamesema hivi wake wanne anao anatamba nao, mwili mdogodogo lakini ana wake zake wanne anatamba nao kabisa. Kama unavyoona naongea naye lakini yupo busy na bao. Uone jinsi gani anaweza akamiliki wanawake wote wanne afu asimchanganye chochote. Niite dada yako Zainab Nyasenga Bigiguna Corporate Mbeya. Babangu hapa, naona wake wangapi?
Mimi na mke mmoja tu.
Naomba nikae hapa.
Nilikuwa na watatu lakini nimewashinda na mmoja tu sasa hivi.
Watatu wamekushinda?
Wawili wamenishinda.
Kwa nini?
Hamna, kutokana na mazingira tu.
Au Kilumelanga kimegoma kutoa mavuno?
Hatuendeni sawa na maisha tu. Mimi niko katika mambo ya kutafuta, wao katika hawana mambo ya kutafuta. Kwa hiyo nimeamua niachane nao, nimebaki na mmoja tu.
Kwa hiyo unaamini katika mwanamke mmoja anaweza akakutosha?
Sana ananitosha. Kwa sababu mimi mtu mzima sasa hivi.
Kutosha umeshindwa.
Mimi mtu mzima sasa hivi, unajua mtu mzima? Inabidi mwanamke atosheke. Kwa hiyo mimi sina uwezo huo.
Aha.
Sina uwezo huo.
Kwa hiyo wewe kwa sababu hauna uwezo huo.
Sina uwezo huo, lakini nawataka sana sana
Lakini unawataka.
Tajipanga hapo.
sana, nawataka sana.
Baba nao unao wangapi?
Mimi naye mmoja.
Kwa sababu ya umri.
Umeshanipitia.
Lakini enzi zako ulikuwa na wangapi?
Yaani mpaka sasa hivi nilikuwa na watatu lakini nikapunguza wawili, lakini sasa hivi ninao mmoja.
Huyo wawili alikuwa wa kwanza au wa pili au wa tatu?
Wa kwanza bado amebaki. Wa kwanza bado yupo.
Awali ni awali. Baba.
Naambia.
Lakini si kuna vitu vingi vya kutumia kuongeza.
Kama
Injo.
Kasema hapa injo.
injo nini si kiutaalamu? Unajua injo nini kiutaalamu? Madawa? Hamna, mimi sina uwezo. Unajua tunaogopa sana mambo ya madawa kwa sababu inawezekana kama ikizimika inazimika moja kwa moja. Sasa hiyo inakuwa haifai kidogo. Tuchukue mambo yetu yale ya asili yale.
Mambo ya asili kama
Ni mambo ya asili maana yake tunakula vitu vizito kidogo. Lakini hata hivyo usinani usione sasa mzee, nakwenda hata mara tatu nakwenda, sina matatizo.
Mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV, unaambiwaje? Huku wazee wanasema wao wameacha mambo ya wake wanne kwa sababu tu umri umekwenda, lakini enzi zao walikuwa na wake hao ambao wanahitajika. Mheshimiwa baba yangu kabisa, kuna wazee wenzako kule Dar es Salaam na mikoa mingine mingine wapo. Wamezeeka kama wewe, lakini bado ndani yupo naye na ana kitoto kidogo kidogo kabisa huko nje.
Wale wanataka kujikashifu tu. Kujikashifu, lakini uwezo hawana. Kwa sababu leo kucha nzima ukaenda mara moja, sasa umeshaibiwa tu. Lakini sisi tuna uwezo wa kwenda mara tatu. Sawa kabisa.
Wazee wa Lindi wamechangamka, nimewapenda kweli kweli, lakini mbabe wao ni huyu bingwa wa bao, anakwambia yeye bwana wake wanne anao na watamba nao. Neno la kufungia kuambia wanawake ambao ndo hawataki huo ukewenza.
Neno la kufungia kuambia wanawake ambao hawataki ukewenza, msidanganyike na maneno ya magogoni. Tunafanya hivi mujue hakuna mwanamme anayeweza kutosheka na mke mmoja, hata mmoja. Na ndio maana sisi hatuna nyudhuru kama wenzetu. Sasa iwezekani ukimpata udhuru na wewe tena uchepuke kwa ajili ya udhuru wake yeye. Kwa hiyo ni bora mulizie kukaa na wake wenzenu ili tupate kuendesha maisha mengine kama kawaida.
Haya, mimi nakufungia na hii hapa mke mwenza, upate kuangalia wewe ambaye unakataa ukeweza, unaambiwa ukija Kilwa. Na kurudia tena kuna Kilumeranga. Akiwa nayo hiyo mke mwenzako unayo na unatamba naye. Tunaendelea zetu kucheza bao, sio shida zetu.
Kufungia kazi nyumba hii hutoka hapa, huzungushi mwezi talaka.